Mdau wa Della Media Simulizi, ikiwa tunaendelea na simulizi ya Rose sehemu ya 8, tuliishia pale ambapo Rose anamwambia Baba Eliza kwamba atamkumbuka kwa sababu Baba Eliza amemwambia kuwa aondoke, hataki hata kumuona katika ile nyumba. Basi endelea kuwa nami uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika maisha ya Rose, ikiwa ni katika sehemu ya 9. Mimi naitwa Della Kavishe, kwa udhamini wa Della Media Production, tunaendelea kwa pamoja. Baadaye Rose aliondoka na kuingia chumbani, ambapo kwa siku hiyo Baba Eliza hakulala kabisa tena kule chumbani. Baba Eliza aliondoka na kulala chumba cha wageni. Rose alisikitika sana na hata usingizi hakuupata tena. Alibaki akiwaza, hivi kweli Baba Eliza ananiita mimi mchawi kwa sababu ya Anita? Kweli tena ananiambia niondoke bila hata ya aibu? Yaani hata siamini kama kweli tumefikia huku. Baba Eliza nilikuwa nampenda sana, lakini siwezi tena kuvumilia yote haya. Kesho lazima niende nyumbani kwetu kwa mama yangu na baba yangu, na nitamweleza kila kitu, kila ambacho kinaendelea hapa ndani ya hii nyumba. Siwezi kabisa ya maisha, ni bora niondoke, aliwaza Rose huku akionekana kukata tamaa kabisa kutokana na hali halisi ya maisha ambayo alikuwa anaishi pale ndani. Kesho yake asubuhi Rose alijiandaa kwa ajili ya kuondoka. Kwa wakati huo Baba Eliza alikuwa tayari amekwisha kwenda kazini. Moja kwa moja pale nyumbani alikuwepo Anita pamoja na mama yake na mtoto wa Anita. Wakati Rose akiwa anatoka nje ili aondoke, Anita alimuona kisha akaanza kucheka huku akisema, ndio unaondoka? Haya, kwa heri, wasalimie huko kwenu, usisahau kumsalimia na Eliza. Aliongea Anita bila aibu yoyote huku akimtizama Rose ambaye alikuwa akiondoka. Rose hakumjibu kitu chochote, aliondoka zake na kuelekea nyumbani kwao. Alipofika nyumbani, mama yake alipomuona akiwa amebeba begi kubwa, alishangaa sana. Akamuuliza, kulikoni tena mwanangu? Mbona leo umekuja na begi kubwa kiasi hiko, kuna nini? Kuna usalama kweli? Akamwambia, mama, ni historia ndefu. Naomba nipate nafasi ya kupumzika kwanza, kisha nitakueleza kila kitu. Rose alimchukua mtoto wake na kumkumbatia, kisha akaingia ndani. Mama yake aliendelea kumtizama. Moja kwa moja alimfuata hadi chumbani, akamwambia, Rose mwanangu, naomba uniambie kuna nini ambacho kinaendelea? Mbona sielewi? Umebebana na begi kubwa kiasi hicho, alafu unasema kuna usalama? Au mnasafiri wewe na mume wako? Aliuliza Mama Rose huku akimkazia macho Rose. Kutokana na mama yake kuendelea kumdadisi, Rose akaamua kusema, mama, hapa nilipo nina matatizo makubwa. Nimegomana na mume wangu. Kuna matatizo mengi sana ambayo yametokea hapa katikati. Siku zote nilikuwa nashindwa kukuambia mama, nikijua kwamba naweza kukabiliana nayo yale yote ambayo yanatokea katika ndoa yangu, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Yaani nimeshindwa katika hili, mimi nimeshindwa mama. Mume wangu amenifukuza nyumbani huku akiniita mimi ni mchawi, na yote haya ni kwa sababu ya msichana wa kazi ambaye tuko naye pale nyumbani, anaitwa Anita. Huyu msichana tokea amekuja pale nyumbani kwangu ameleta mfarakano mkubwa katika ndoa yangu mimi na mume wangu. Yaani mama, nahisi hata kuchanganyikiwa, aliongea Rose huku akiendelea kumsimulia kila kitu mama yake. Mama yake alimsikiliza kwa umakini, kisha akamuuliza, unasemaje Rose mwanangu? Ina maana mambo yote hayo umekuwa ukifanyiwa hata kunishirikisha mimi mama yako? Kweli mwanangu, ulikuwa unakosea sana. Sasa kama huyo Anita na mama yake wangeamua hata kukuua wewe, sisi tungepata faida gani mwanangu? Kwa nini lakini ulikuwa unaficha kitu kikubwa kama hicho? Kwa kweli haikustahili kuficha. Ni lazima ulikuwa unatakiwa uniambie mimi mama yako, ningejua nikushauri kitu gani mwanangu. Aliongea Mama Rose huku akionekana kuumia sana na kile ambacho kimemtokea Rose katika ndoa yake. Moja kwa moja akamwambia, mama, naomba unisamehe, ni kweli nimekosea, lakini nilijua naweza kukabiliana na kila kitu, nikaona haina haja ya kukushirikisha. Nisamehe kwa hilo. Kwa sasa nimerudi nyumbani, lakini bado nampenda mume wangu Tena nampenda sana mume wangu, sijui nifanyeje. Najua hapo alipo mume wangu hajielewi kile anachokifanya, ni kwa sababu ya huyu mama Anita pamoja na Anita watakuwa wamemfanyia dawa mume wangu. Sijui nifanyeje mama, nahisi kama nachanganyikiwa. Rose aliongea huku akionekana kuwa na maumivu makali sana moyoni mwake. Mama yake alimshika mkono kisha akasema, mwanangu, kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kumwomba sana Mungu aweze kukusaidia. Mungu pekee ndio atakayeweza kukusaidia na sio kitu kingine. Sisi wazazi wako tutakupokea mwanetu, utaweza kukaa hapa nyumbani pamoja na mwanao, wala hata usijali. Na kuomba mwanangu, usikate tamaa, Mungu yupo na atakusaidia. Sisi wazazi wako tutaendelea kuwa nawe bega kwa bega, wala hata usijali. Na baba yako akirudi leo nitamweleza kila kitu. Mimi nakuomba tu uwe jasiri. Basi moja kwa moja waliendelea kuzungumza pale hadi baadaye ambapo baba Rose alirudi kutoka kazini na mama Rose alimweleza kila kitu. Babake na Rose alisikitika sana, lakini akamwambia mtoto wake, mwanangu, siku zote mshirikishe Mungu katika kila jambo. Hayo mambo yametokea katika maisha yako ni majaribu tu, kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu, kuwa jasiri. Sisi wazazi wako tunakupenda sana. Rose akaendelea kuishi pale nyumbani kwa wazazi wake akiwa na mtoto wake. Siku zote Rose alikuwa akimkumbuka sana mume wake na aliwaza sana namna ambavyo walikuwa wakiishi bila matatizo yoyote. Lakini alipofika tu Anita katika ile nyumba, mambo yalibadilika. Aliendelea kumwomba sana Mungu amsaidie baba Eliza. Na baada kama ya wiki 3 hivi, Rose aliamua kumchukua mtoto wake Eliza na kuongozana naye hadi nyumbani kwa baba yake. Siku hiyo alipofika pale nyumbani, alimkuta Anita pamoja na mama yake Anita wakiwa wamekaa kibarazani pamoja na baba Eliza. Na baba Eliza alikuwa amembeba mtoto wa Anita. Baba Eliza alipomwona tu Rose, alisimama na kusema, wewe paka shume, umetokea wapi? Nani amekuruhusu kuja hapa? Rose alitikisa kichwa kisha akasema, Baba Eliza, unaniita mimi paka shume? Nimekuja hapa kumleta mtoto wako Eliza ili aweze kukusalimia. Lakini kweli unaniita mimi paka shume? Ni kweli Baba Eliza umefungwa macho kiasi hicho? Moja kwa moja Baba Eliza alisogea karibu zaidi na kusema, sikiliza nikwambie, mtoto wangu ni huyo niliyembeba hapa, na huyo anayemwona amekaa hapo ndio mke wangu pamoja na mama mkwe wangu. Sasa wewe nakushangaa, kinachokuleta hapa ni nini? Naomba uondoke. Sikutaki, sikutaki Rose. Sasa hivi mimi nina familia yangu, aliongea Baba Eliza bila hata uso wa aibu, huku akimkazia macho Rose. Rose alikuwa kama anatetemeka, asiamini kile ambacho anasikia. Aliwatizama wote na kisha akasema, malipo ni hapa hapa. Nakuambia wewe Anita pamoja na mama yako mzazi, Mungu aliye juu atajibu maombi yangu na kuhakikishia kabisa yote haya yataisha. Ipo siku mtajuta mlichokifanya. Wakati anazungumza hayo maneno, mama Anita na Anita walikuwa wakicheka sana. Baba Eliza akasema, hebu ondoka hapa, usijidai wewe ni mcha Mungu sana. Kwenda zako, sitaki kukuona hapa. Naweza nikakufanya kitu chochote kibaya. Toka hapa na huyo paka wako mdogo, akimaanisha Eliza. Moja kwa moja machozi yalimbubujika huku akimkumbatia mtoto wake na kusema, asante sana Baba Eliza, Mungu akusamee, hujui ulitendalo. Rose aliondoka huku akisikitika sana na kurudi zake nyumbani huku moyoni akijisemea, E Mungu, naomba unisaidie. Hili jambo ni kubwa sana na zito sana katika moyo wangu. Sijui nifanyeje, nisaidie Mungu wangu. Alikuwa akisali sana Rose wakati wote bila kukata tamaa. Je, nini ambacho kitaendelea? Usikose sehemu ya 10 ya simulizi hii ya Rose. Mimi naitwa Adela Kavishe, kupitia Della Media Production na kuletea simulizi mbalimbali.